Amen.
Na hivyo ndivyo Mungu awapatia hayo mamlaka. Waanze kutawala katika roho ili manifestation ionekane katika mwili. Kwa biashara tawaleni katika roho, kwa kazi tawaleni katika roho, kwa hiyo ofisi tawaleni katika roho, ile ligi mmetoka mtawale katika roho. Ukikaa kwa ile nyumba, ukisimama, ukiomba, unaanza kutawala. Unasema haya maeneo mangwe zote ninazifunga, haya maeneo makahaba wote ninawafukuza, haya maeneo wachawi na viganga na nani hawataishi. Sasa wewe dirisha lako limeungana na mangwe, mpaka mtu anaweka chupa ya mangwe hapo kwa dirisha lako. Unasikia harufu, unaanza shindwe shindwe, wananiwekea machupa ya mrija hapa, shindwe shindwe, na hakuna kitu tena, wanaongeza na ya pili, na mpaka mirija wanaihangi. Geukia jirani yako, mwambie tawala kwa roho, acha mchezo. Malango yako yatawale. Simama uongee vitu katika malango yako, useme kuanzia sasa naanza kutawala. Uanze kusema kuanzia sasa natawala hii maeneo. Hii maeneo mimi ndo nitakuwa mfalme. Mimi ndo nitaanza kurithi. Mimi ndo nitakuwa ninaongea. We, katika kaunti ya Kilifi nani mfalme wa kaunti ya Kilifi? Katika ulimwengu wa kimwili ni governor. Akisema kitu fulani kitendeke, si kinatendeka. Kwa sababu gani? Yeye ndio mtawala. Sasa wewe ile environment huko unatawaliwa ama unatawala? Wewe ni mfalme katika hiyo environment, katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana ukisimama unaanza kukomandi vitu. Nani anakumbuka tu tunaomba kule tukasema kuanzia sasa tunaamrisha magorofa kuanza kujengwa Kilifi? Nani anakumbuka hiyo? Mnakumbuka ama mkumbuki? Yanajengwa ama yajengwi? Tukasema supermarket ya Tusk ilipofunguliwa, tukasema tunaamrisha na nini kufunguliwa supermarket nyingine. Ilifanyika ama haikufanyika? Na sasa naamrisha makampuni. In the name of Jesus, naamrisha showroom za magari. Natangaza katika ulimwengu wa kiroho. Natangaza mega churches. Natangaza TV station ya kanisa katika kaunti ya Kilifi. Naachilia utawala. Sema natawala katika malango. Sema natawala. Tunaamrisha kuwe na mega churches. Wacha vikanisa vidogo vidogo, tunakataa hiyo roho. Tunakataa. Sema nakataa hiyo roho. Naamrisha mashariki nisikie. Sema mashariki nisikie. Kaskazini nisikie. Magharibi nisikie. Kusini nisikie. Kuanzia leo achilia watu, achilia wazee, achilia watoto waingie katika nyumba ya Bwana. Pawepo na mega churches. Sema tunaamrisha kanisa kubwa, tunaamrisha kanisa kubwa, tunaamrisha kanisa kubwa kwa ulimwengu wa kiroho na kwa ulimwengu wa kimwili. Kama unaamini hayo maombi ya mili yako iende juu. Sema iende juu zaidi ya hapo. Hatuwezi kutawaliwa na waganga wanakuwa na kasama wengi, alafu kanisa tunakosa watumishi wa Mungu, wateule wa Bwana katika kanisa. No, that's not the way. Mango zinakuwa na washirika wengi, alafu kanisa zinakosa washirika. Sasa ukienda ibada za jioni kwa Mangwe, vile watu wamejaa, wanafanya ibada huko ya kuvuta mrija. Ukienda makanisani hakuna ibada za jioni. Ukienda kwa Mangwe Friday, mkesha wa Friday umejaa watu. Na ukija kanisani hakuna mkesha. Tuna kanisa, sema kanisa. Sema nimefuta hiyo. Sema kila Mangwe kwa jina la Yesu aliye hai, tunaikanse, tunaikanse hiyo milango yao, tunaifunga kwa ulimwengu wa kiroho. Nafunga milango ya mababa kwa ulimwengu wa kiroho, nafunga milango ya Mangwe kwa ulimwengu wa kiroho, nafunga milango ya wachawi na waganga in the name of Jesus. Na tunachukua makasama wao. Mene keteli mene, sijui inasemaje hiyo.
Nimekwambia imekwisha, ndio mwisho wa Mangwe katika anga ya Kilifi.
Ndio mwisho wa Mangwe katika anga ya Kilifi. Ndio mwisho wa viganga vibao wa waganga katika anga ya Kilifi. Ninanena malango yao yafungike kupitia neema iliyoko katika haya madhabahu. Naposimama kwa neno la kinabii leo, inafunga malango ya Mangwe, inafunga malango ya Mangwe, inafunga malango ya mabaa, inafunga malango ya waganga na wachawi, inaachilia malango hayo yafungike. Sema yafungike. Kwa anga ya Kilifi yafungike, kwa anga ya Mombasa yafungike. In the name above all names, the name of Jesus. I declare and I decree, I prophesy, malango ya Mangwe yafungwe. I prophesy, malango ya baa yafungwe. I prophesy, malango ya ukahaba yafungwe. I prophesy, malango ya usagaji yafungwe. I prophesy, malango ya ajali yafungwe. I prophesy, malango ya kung'ang'ana yafungwe. In the name of Sema haleluya. Sema haleluya. Leo natangaza hayo malango yafungike kupitia neema Bwana aliyotupatia mchana wa leo. Nanyosha mikono yangu kama vile Musa alivyonyosha mikono, Joshua akapata ushindi. Hivyo ndivyo inanyosha mikono na kurisha nguvu na mamlaka yaliyo hai yapate kufunga malango ya Mangwe, malango ya baa, malango ya ukahaba, malango ya failure, malango ya mauti, malango ya kushindwa, malango ya magonjwa, malango ya kurudi nyuma, malango yakafungika ya kishetani. In the name of Jesus. Nafungua mlango wa ufanisi, mlango wa utajiri katika anga ya Kilifi, mlango wa utajiri katika nyumba ya Bwana, mlango wa mega churches. Wamama waanze kuingia kanisani, wazee waanze kuingia kanisani, watoto waanze kuingia kanisani, vijana waanze kuingia kanisani. Natangaza overflow, natangaza overflow, overflow kwa hii kanisa, overflow Mombasa. Natangaza overflow, tunakunja hayo malango ya kukwama. I pray. Enyi malango, inueni vichwa vyenu, mfalme wa amani apite leo. Yes. Oh, inueni vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu. We malango ya umaskini inua kichwa, malango ya mauti inua kichwa, malango ya sere inua kichwa, malango ya kung'ang'ana inua kichwa. Mfalme wa amani apite, mfalme wa ushindi apite. Rebosakatamagadiaga shekaitayantolibagada. Anza kutabiria malango yako. Pelema shakata nepayantorobo shekiadadada. Natangaza malango yangu, malango ya huduma yangu yafunguke, malango ya finance yafunguke, malango ya utajiri yafunguke, malango ya uzima yafunguke, malango ya protection yafunguke, malango ya familia yafunguke, malango kwa mke wangu yafunguke, malango kwa watoto wangu yafunguke, malango ya huduma hii yafunguke, malango ya wasaidizi yafunguke, malango ya breakthrough yafunguke, malango ya maombezi yafunguke, malango ya shule yafunguke. Pray, pray, pray. Makatara elebo shatoli magadia mikaya tolima sikiaga shakutali magadia eleba sikatala magadia shekoto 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 magada. Pray, pray, pray. Kuna milango inaanguka, milango ya chuma inapasuliwa, milango ya shaba inaharibiwa. Oh, Falme nguvu zao zinamalizwa, wanaachilia hayo malango. Yes, yes, kwa biashara zilizo Kilifi za wateule wa Bwana, malango yao yafunguke. Mijengo ya kigorofa tunaanza kupossess. Wewe malango funguka, funguka ndani ya mji huu, funguka kwa huduma hii, funguka kwa Injili, funguka, funguka. Wewe malango uliozuiliwa na wafalme wa anga na kuamrisha, achilia resources, achilia fedha, achilia madola, achilia mayuro, achilia mijengo, achilia viwanja, achilia magari, achilia upenyo. Hey, malango, achilia resources zako. Pray. Lekata shantala bagadia terebo sagada. Pray, pray, pray. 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 Pray, pray. Kasirika na hiyo milango iliyofungika. Unaweza kuongeza, unaweza kuenda zaidi ya hapo. Pray. Pray, pray. Kasirika. Usinyamaze. Wakunyamaza, endelea kunyamaza. Wakuomba, endelea kuomba. Wewe unajua hiyo shida. Si maombi ya pasa yamekufungua, ni maneno yako na unabii ule Bwana nataka utoe. Natoa unabii kwa malango ya huduma hii, malango ya huduma hii, mahali hapa na kule Mombasa. Natoa unabii, naachilia mega churches, natangaza overflow, natangaza upenyo, natangaza increment, natangaza overflow. Shere bagada, shere bagada bagada, rakoto, rakoto, rakotakata, terebo segeda, shako, parama sekete, parama sekete le bagada. Natoa unabii kwa malango ya mji huu, kwa malango ya ministry. Natangaza wewe malango, inua vichwa, uachilie malango yetu, uachilie baraka zetu, uachilie mafanikio yetu. Wewe malango uliozuilia washirika, uliozuilia wamama, uliozuilia wazee, uliozuilia vijana, leo natangaza hayo malango yainue vichwa vyao, yainue vichwa vyao, yainue vichwa vyao, yainue vichwa vyao. Akata la maganda, rekata la maganda, rekata la maganda, rebo segede maganda, shegede maganda maganda. Pray, pray, pray. Inueni vichwa vyenu enyi malango, nami inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi aliye ndiye mfalme wa utukufu. Pray, pray, pray. Shekela, alima katala magalia, makoyentele magalia. Kuna malango yanafunguka kwa fedha, malango yetu yafunguke, malango ya fedha na yaamurisha leo, Mfalme wa amani apite aingie. Inua. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Oh, malango, inua vichwa. Pray, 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 pray. Yeriko iliyosimama mbele yako, pray ianguke.
Labosa. By the mercies of God.
By the mercies of God, I declare, by the power and the mercies of the Holy Ghost, I declare open heaven. I declare open doors. Every forces zinazozuia breakthrough, zinazozuia favor, zinazozuia greatness, zinazozuia overflow, zinazozuia upenyo, zinazozuia mega churches, zinazozuia unabii kutimia, leo natangaza hayo malango yatufungukie.
Ramadada. Sigedebagada. Sigedebagada.
Omba malango ya uponyaji yafunguke kwa maisha yako, malango ya finance yafunguke, malango kwa hiyo biashara yafunguke, malango ya wokovu yafunguke kwa hiyo jamii. Roho iliyosimama katika malango ya upenyo na ishambulia na moto, iachilie upenyo, iachilie my breakthrough, iachilie my favor, iachilie my greatness, iachilie my greatness, iachilie my favor, iachilie my ministry, iachilie wasaidizi wangu, iachilie my progress, iachilie ushindi wangu. Wewe malango ya madhabahu ya kuzimu, wewe malango ya madhabahu ya kifamilia, wewe malango ya uasi, wewe malango ya machukizo, wewe malango ya udhaifu, ninayang'oa, ninayang'oa. Pokea mamlaka ya kung'oa kama Samsoni alivyong'oa malango ya mji. Ng'oa, ng'oa hayo malango sasa, yaliyokuzuia kuingia kwa hizo baraka, yaliyokuzuia kuingia kwa upenyo, yaliyokuzuia kuingia hiyo greatness, yaliyokuzuia kuingia katika hayo mafanikio. Raboza na mapatia, inang'oa hayo malango katika ulimwengu wa kiroho, inang'oa malango yaliyozuia finance, inang'oa malango yaliyozuia greatness, inang'oa malango yaliyozuia favor, inang'oa malango yaliyozuia upenyo, na yang'oa yaliyonizuia kuingia kwa baraka, yaliyonizuia kuingia kwa utajiri, yaliyonizuia kuingia katika upenyo, yaliyonizuia kuingia international, yaliyonizuia kuzalisha kusudi la Bwana. Wewe malango ya uasi, wewe malango ya kimila, wewe malango ya laana, wewe malango ya maombi ya kinyume, wewe malango ya uasi, wewe malango ya machukizo, wewe malango ya kimila, wewe malango ya damu ya ukoo, wewe malango ya laana ya familia, wewe malango ya laana za ukoo, wewe malango ya uchawi, wewe malango ya maneno ya accusation, ninakung'oa. Wewe malango ya watu wabaya, ninakung'oa, ninakuangusha leo. I uproot your doors. I uproot your evil gates. Angusha kila evil gates. Gates in your family. Malango kwa biashara, kwa familia, kwa watoto, kwa jamii. Haribu hayo malango. Pray, pray, pray.
I pray for you.
I uproot you now. I uproot you now. I uproot you now.
Pray. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna mambo Mungu anafanya kwa watu leo. Kuna Bwana anafungua milango iliyokataa kufunguka. Milango ya finance, milango ya mega churches, milango ya mega business, milango ya international power, milango ya international ministries, milango ya prophetic, milango ya apostolic, milango ya greatness kwa familia zetu inafunguka. Anza kudai milango mizuri, anza kuombea milango mizuri ifunguke. Fungua malango ya fedha, malango ya international, malango ya mega churches unaifungua, malango ya upenyo unaifungua, malango ya utajiri. Yesu, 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 Yesu. Mwinulie mikono juu. Yesu, Yesu, Yesu. Oh! Kabisa Baba. Imba Yesu, Yesu. Neema inaachiliwa. Sema Yesu. Oh, oh Lord, oh Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Inua mikono yako juu. Unaamini Mungu kukufungulia malango? Unaamini Mungu kukufungulia malango sasa? Sasa ndio malango ya watu yanaanza kuwaka wazi. Sasa ndio milango ya watu inaanza kung'olewa. Elewa majira ya kutembelewa. Eleweni majira ya kutembelewa. Eleweni majira ya kutembelewa. Eleweni majira ya kutembelewa. Eleweni majira ya kutembelewa. Haya ndio majira ya kutembelewa. Haya ndiyo majira ya kutembelewa. Usingojee majira mengine. Haya ndio majira Bwana anatembelea. Megedeba letototorimadodia shakotatitalabadodia perimasekede perimasekede bagada shakodi paramaseketali makotalibadodia paroseketatiaka makato. Jinsi unavyofungua moyo wako ndipo utembefu unakuja. Kuna watu naona kuna nguvu zimewazuia wasiseme, lakini hiyo nguvu ni malango ya kishetani, yanaangushwa leo. Leo yanaangushwa. Kuna watu wanafunguliwa. Yes,
Yes! Nasikia uwezo wa Bwana unapita, unapita, niondoleeni, unapita, unapita, uwezo wa Bwana unapita.
Yes. Kaeni tayari. Matembezi ya Bwana ni majira
haya. Usingojee mkono, ngojee Bwana Yesu. Usingojee unabii, ngojee Bwana Yesu. Usingojee pasta, ngojee Bwana Yesu. Hayo ndiyo majira Yesu anatembea.
Letato tete kota vereda siada shakata shakata. Nasikia nguvu inashuka kwa watu.
Kuna wamama wawili, hey, malango yanafunguka kwako. Hawa wamama ndio. Yes, yes, unafunguliwa hayo malango yaliyokuwa yamekuzuia kwa ajili ya jamii. Hayo malango yanawekwa wazi. Ndio hiyo, enyi malango, inueni vichwa vyenu, mfalme wa amani apite. Ndio hayo yanafunguka.
Watu shekete arabasiaga kila mara walio chini wanaotapika, hakikisha afya imekuwa vizuri. Pepo wa mashariki unapita, nguvu za kuangusha malango
zinapita. Yeah. Malango ya shaba na ya chuma yanavunjwa vunjwa. Breakthrough, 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 breakthrough.
Oh. Wakunena kwa lugha nena, wakuomba omba, wakumimina moyo wako mimina, wakuabudu abudu, wakulitia jina la Bwana litie. Fanya kile chochote kitapendeza Mungu wako. Wakumtolea mtoleeni, wakumimina nini Bwana mimineni, chochote kitamtukuza Bwana. Yesu, Yesu, ninajua atatenda, atatenda, ninajua Baba atatenda, Mungu atatenda, Mungu wangu atafanya njia, atafanya njia, Baba yangu atafanya njia. Baba yangu atafanya njia sasa, atafanya njia. Mfalme wetu atafanya njia, Baba yangu atafanya njia. Bwana anafanya njia. Kuna njia unapata ya kupita. Oh, mfalme wetu atafanya njia, Baba yangu atafanya njia. Bwana kwa nyumba zetu atafanya njia, Baba yangu atafanya njia. Oh.
Atafanya njia Baba yangu. Bwana anafanya njia kwa anga yako, anafanya njia kwa maisha yako. Mfalme wetu atafanya njia Baba yangu. Kwa kanisa lake atafanya njia Baba. Baba watoto wetu atafanya njia Baba wa uzima. Mungu wetu atafanya njia Baba wa uzima. Baba kwa kanisa lake atafanya njia Baba wa uzima. Baba, sijui ni njia gani ungelitamani Mungu akufanyie wewe. Sijui ni kwa biashara, sijui ni kwa nyumba, kwa familia, kwa watoto. Hiyo njia unaweza ukamwambia Bwana itengeneze sasa. Hiyo njia unaweza ukamlilia Bwana. Eleweni, ni majira ya watu kutembelewa. Usingojee majira mengine. Tumia haya majira vizuri, yatumie vizuri, yatumie vizuri. Akamwambia Ezekieli, toa unabii, toa unabii, toa unabii, tolea maisha yako unabii, tolea nyumba yako unabii, tolea watoto wako unabii, tolea jamii yako unabii, tolea biashara yako unabii, tolea kazi yako unabii, tolea maono yako unabii, tolea huduma yako unabii. Baba, ninatoa unabii kwa ajili ya huduma yangu ikaendelea ikapenya. Natoa unabii, milango ikafunguka mataifa nje. Natoa unabii, mialiko ya kimataifa. Natoa unabii, utajiri kwa maisha yangu. Natoa unabii, utajiri kwa jinsia. Natoa unabii, upendo kwa familia yangu, utajiri kwa mke wangu, utajiri kwa watoto wangu, utajiri kwa huduma yangu. Natoa unabii, utajiri kwa hii ministry, utajiri kwa anga yangu, utajiri, maisha marefu, maisha marefu. Nitamalizia vizuri kwa jamii yangu, kwa huduma yangu, kwa familia yangu. Natangaza ulinzi kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, kwa huduma yangu. Natangaza watu wazuri, natangaza helpers, covenant helpers, natangaza wasaidizi, natangaza partners, natoa unabii. Bwana, nikapokea partners, nikapokea mipera, nikapokea macheni, nikapokea mashamba, nikapokea magari, nikapokea mialiko, nikapokea visa, nikapokea milango mipya, nikapokea neema ya utajiri, nikapokea mijengo. Natoa unabii kwa anga yangu, kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, wakafanikiwe, mke wangu akafanikiwe, watoto wangu wakafanikiwe, nyumba yangu ikafanikiwe. Naondoa visirani, naondoa laana, naangusha miungu ya kale, roho zilizoshinda baba yangu, zilizoshinda mama yangu, zilizoshinda watu wa kwetu, upande wa mwangu, upande wa mke wangu, katika damu za
Mahali hawakufika nitafika mara 10. Rababadabadada. Natoa unabii kwa safari yangu ya imani, mitego yote naiondoa, adui wote nawaondoa, wanafiki na wasaliti na mapretenda ninawang'oa kwa huduma yangu, kwa barabara yangu, kwa maisha yangu, waliotuma na shetani kuniharibia leo yawang'oa. Malango ya kishetani ninayang'oa. Waharibifu, watu wa mazoea, watu wa kawaida na kutomjali, na wang'oa, na wang'oa kwa anga yangu. Naachilia watu wazuri, watu watakaotumika, watu wasio na mazoea, watu wasio na unafiki, watu wasio na usaliti, na wapanda kwa huduma yangu, kwa maisha yangu, kwa safari ya imani yangu.
In the name of Jesus, nafunika na damu ya Yesu. Toa unabii kwa maisha yako. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Sema amen. Patie Yesu makofi ya ushindi. Angalia jirani yako, mwambie upako wa Bwana uko juu yako. Mwambie mtu upako wa Bwana uko juu yako wa kukufanya uingie mahali ambapo watu wa kwenu hawajaingia. Ufunguliwe malango ambayo hawajawahi kufunguliwa. Nira zivunjike ambazo hazijawahi kuvunjika. Laana na mikosi uondoke katika jina la Yesu. Sema upako wa Bwana juu yangu. Natangaza kuanzia leo upako wa Roho Mtakatifu uko juu yangu.
Sema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta leo, nitangazie malango yaliyofungika yafunguliwe, nitangazie malango yaliyoharibika yajengeke, nitangazie maisha yangu yabarikiwe. Sema maisha yangu leo kwa upako wa Bwana ulio juu yangu umebarikiwa. Nyumba yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, mume wangu amebarikiwa, jamii yangu imebarikiwa, kazi ya mikono yangu imebarikiwa, huduma yangu imebarikiwa, kapu la unga langu limebarikiwa, akaunti yangu imebarikiwa, fedha yangu imebarikiwa, malazi yangu yamebarikiwa.
Amenipaka mafuta. Sema nimepakwa mafuta. Nitangazie maeneo yangu ya kwamba yamefunguliwa.
Sema kwa jina la Yesu, na mafuta niliyopakwa, environment yangu imebarikiwa. Environment ya huduma, environment ya ndoa, environment ya nyumba, environment ya biashara, environment ya kazi imebarikiwa.
Sema nimepakwa mafuta. Nitangazie mwili wangu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu
ya kwamba kwa mapigo ya Yesu magonjwa yote yamepona, kansa imepona, HIV imepona, kila mikosi imepona. Sema kwa jina la Yesu, magonjwa yaliyo Yangu ninayojua nisiyoyajua, kwa damu yangu, kwa mishipa yangu, kwa mifupa yangu, kwa ngozi yangu, kwa mwili wangu, kila maeneo ya mwili wangu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na neno la Bwana, umepona, umepona, umepona. Sema kwa mafuta niliyopakwa na Bwana, kazi ya mikono yangu imebarikiwa, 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 imebarikiwa. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, natangaza kazi ya mikono yako barikiwa, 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 barikiwa. Sema kwa jina la Yesu, sauti ya kinywa chako kwa mafuta niliyopakwa haitazuilika, itasikika mashariki, itasikika kaskazini, kusini na magharibi. Sauti yangu itasikika. Natangaza kwa jina la Yesu, sauti yangu sikika, sauti ya biashara, sauti ya huduma, sauti ya utajiri, sauti ya mafanikio, sauti ya mema, sauti ya ushindi, sikika katika.
Eleweni majira ya Bwana. Bwana yu katikati yetu, anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani na kitu kingine. Haufananishwi. Bwana unaponya, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, Baba. Haufananishwi. Ainua watu ambao mwanadamu hawezi kuinua. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Leo majira ya Bwana. Leo ni majira ya Bwana.
Sema Bwana amenipaka mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, nikaharibu kila mzigo ulio begani mwangu na kuharibu kila nira iliyo maishani mwangu, shingoni mwangu. Sema leo kwa jina la Yesu, kila nira kwa shingo yangu haribika, haribika. Kila mzigo begani mwangu ondolewa, ondolewa kwa jina la Yesu. Kwa mafuta Bwana aliyonipaka, nira hiyo inaharibika, mzigo huo Nira ya mauti, nira ya umaskini, nira ya madeni, nira ya uharibifu, nira ya kung'ang'ana, nira ya limitation, nira ya setback, nira ya mateso, nira ya kukataliwa, nira ya kuchelewa. Haribika, haribika, haribika! Ile leo kila mzigo ondolewa, mzigo wa madeni, mzigo wa mauti ya mapema, mzigo wa delay, mzigo wa limitation, mzigo wa kuonewa, mzigo wa kutumiwa na kuachwa, ondolewa kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa jamii yetu. Ondoka mzigo wa ulevi, mzigo wa ukahaba, mzigo wa failure, mzigo wa aibu, mzigo wa madhabahu ya kifamilia, ondoka in the name of
Ola masenta rima kanto roboziagada. Shakoto lima zianta rabagadia. Parobo zianta rabaganda.
I declare freedom to everyone now. Natangaza freedom kwa kila mmoja aliye chini ya sauti hii. Mahali hapa na anayetufuatilia popote ulipo, malango, inua vichwa vyenu tuweze kuingia kwa baraka zetu. Enyi malango, inueni vichwa vyenu tuweze kuingia na jamii yetu. Enyi malango, inueni vichwa vyenu tuweze kuingia katika utajiri wetu. Enyi malango, inueni vichwa vyenu tuingie kwa uponyaji wetu, tuingie kwa ushuhuda wetu, tuingie kwa baraka zetu, tuingie kwa utendaji wetu, tuingie kwa huduma zetu. Naamrisha malango ya Kilifi, naamrisha malango ya Mombasa, malango mahali popote ulipo, na yatangazia yainue vichwa vyao, yainue vichwa vyao, tuingie kwa baraka, tuingie kwa sifa, tuingie kwa testimony, tuingie kwa uponyaji, tuingie kwa utajiri. Enyi malango, inua vichwa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uponyaji ukurudie, afya ikurudie, ushuhuda ukurudie. Chochote Mungu alipanga kwa maisha yako na kirudishe.
Natangaza pattern ya Mungu kwa maisha yetu irudi, pattern ya Mungu kwa jamii yetu irudi, pattern ya Mungu kwa biashara zetu irudi, pattern ya Mungu kwa huduma zetu irudi, pattern ya Mungu kwa hiyo huduma irudi. I declare pattern ya Mungu irudishwe, irudishwe kwa ndoa yako, irudishwe kwa jamii yako, irudishwe kwa mke wetu, irudishwe kwa mume wako, irudishwe. I declare the divine pattern in our life. Bwana arudishe pattern zetu, pattern kwa jamii zetu, pattern kwa familia zetu, pattern kwa biashara zetu, pattern kwa huduma zetu, pattern kwa maombezi yetu, pattern kwa vipawa, pattern kwa jamii, pattern kwa wake zetu, pattern kwa waume zetu, pattern kwa watoto wetu. Na itangazia wewe sopa.
When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry. Na neema ya kubeba Mungu kwa maisha yetu. Neema ya kubeba Mungu kwa maisha yetu. Neema ya kubeba Mungu kwa maisha yetu. Wake zetu wabebe Mungu, waume zetu wabebe Mungu, watoto wetu wabebe Mungu, biashara zetu zibebe Mungu, familia zetu zibebe Mungu, huduma zetu zibebe Mungu, njia kwetu tubebe Mungu, maisha yetu yabebe Mungu, safari zetu Watu warejeshewe vitu. Walioondolewa maombi yaregeshwe. Walioondolewa katika huduma iregeshwe. Walioondolewa katika baraka ziregeshwe. Walioondolewa katika mito iregeshwe. Walioondolewa watu wazuri waregeshwe.
Baba, tunatangaza watu wazuri waregeshwe kwa maisha yetu. Watu wazuri waregeshwe kwa maisha yetu. Watu wazuri waregeshwe kwa maisha yetu. Watu wazuri waregeshwe kwa familia. Watu wazuri waregeshwe kwa jamii. Watu wabaya wang'olewe, visirani ving'olewe, wanafiki wang'olewe, mapritenda wang'olewe, wanafiki wang'olewe, wasaliti wang'olewe.
Watu wazuri waregeshwe. Tunaregesha watu wazuri kwetu. Tunaregesha watu wazuri kwetu. Mbingu zipige muhuri wa uponyaji wako. Mbingu zipige muhuri wa mafanikio yako. Mbingu zipige muhuri wa utajiri wako. Malango mapya yakufungukie kuanzia leo. Nasimama katika haya madhabahu
kama nabii na mtume wa Bwana na kutangazia malango leo mfungukie. Malango ya fedha yakufungukie, malango ya utajiri yakufungukie, malango ya baraka yakufungukie, malango ya ushindi yakufungukie, malango ya ushuhuda yakufungukie, malango ya uponyaji yakufungukie, malango ya ndoa yakufungukie, malango ya maarufu yakufungukie, malango ya promotion yakufungukie, malango ya mijengo yakufungukie, malango ya magari yakufungukie, malango ya mataifa nje yakufungukie, malango ya visa yakufungukie, malango ya kibali yakufungukie, malango ya mialiko yakufungukie, malango ya mega churches yakufungukie, malango ya utajiri yakufungukie, malango ya overflow yakufungukie, malango ya mega churches yakufungukie, malango ya resources yakufungukie.
In the name of Jesus. Nimetangaza na nimefunga malango yote ya giza. Naongea na authority ya kiungu kwa anga ya kila mmoja aliyepo na anayetazama. Kuanzia sasa nimefunga malango mabaya kwa anga yako.
Kuanzia sasa dakika hii nimetangaza hiyo milango mibaya ifungike, milango ya magonjwa ifungike, milango ya hasara na madeni ifungike, milango ya mikosi ifunguke, milango ya mikosi ifunguke, ifungike.
Bwana akufungulie milango mipya. Bwana akufungulie milango mipya. Bwana akufungulie milango mipya. Funga huo mlango. Funga huo mlango, funga huo mlango. Funga. Funga ule. Funga ule wa nyuma. Nikifika hapo nikifungua hiyo milango, hivyo ndivyo nakufungulia milango yako. Nikifungua huu, nimefungua mashariki, wa kaskazini, wa kusini
na wa magharibi nimeufungua. Hii milango yote minne.
Shakatorobosiagadabagadia.
Rimasayatokia kalabagadia. Shepuka kaya kila magadia. Hata malango ya miji naifungua. Ule mlango mkubwa uwe ni mlango wa mji.
Sikia. We are doing prophetic things. Nimekwambia kaa tayari. Yesu yuko area. Ninapofungua haya malango, kuna wale mtatokea ule, kuna wale mtatokea huu, kuna wale mtatokea ule. Alafu mtaingia na ule mlango mkubwa. Unapoingia katika ule mlango mkubwa, milango ya miji kufunguliwa.
Milango ya miji imefunguka. Milango ya miji itakuwa imefunguka. Lina makaya talabagalia. Baba, ninaombea a prophetic word ianze